Hivi unadhani Kelvin akienda kumjuza Rashidi juu ya shemeji yake kutopenda tabia za yeye kumkaribisha mpenzi wake ndani ya nyumba ya kaka yake itakuwa ni njia au tiketi ya Rashidi kumwacha Tina na Lina kujibebisha kwa Rashidi? Na siyo hayo tu, bali dalili zinaonyesha kuwa Rashidi bado anampenda Lina. Sasa usijipe ugumu kwenye ubongo ukaanza kutafakari mambo mazito. Tuanzie hapa, utanielewa zaidi. Mara ya mwisho Tina alionyesha mapenzi ya dhati kwa Moses na akamwahidi kuwa anatamani waje kuwa na familia hapo baadaye. Sasa imekuwaje mpaka Tina anakuja kuomba msamaha kwa Rashidi na kuahidi kuwa naye japo kwa sharti moja tu la kuacha Rashidi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Lina ambaye ni mchumba kwa kaka yake ambaye ni Kelvin. Je, kwa tukio la hapa koridoni unadhani Rashidi ataacha kumpenda Lina? Maana hakutuonesha hata zile bashasha za kuwa Tina ndiye kila kitu kwake, walau tuone manjonjo ya kumpetipeti Tina mbele ya Lina, lakini mambo hayakuwa hivyo. Anyway, hiyo ni concept pana ambayo imenipa ugumu sana katika kufanya analysis, lakini nikaona hapana, wacha nikujuze fakti kadhaa ili ubongo wako uweze kunoleka. Ipo hivi. Tokea kitambo Tina alikuwa na mapenzi ya dhati sana na Rashidi na alimpa huduma kadhaa ikiwemo mavazi ili kupepelea huba lao. Na muda huo tuliona mtu pekee ambaye alikuja kumfariji kipindi ameona makubwa kwa Rashidi juu ya yeye kuwa na mahusiano na Lina alikuwa ni Moses. Then tukaona Tina akiwa na Moses kwa bed akimwambia au kumweleza maneno mazuri yenye mahaba kwa kumwazia Moses mema kwamba anatamani au katika maisha yao waje kuishi kama mume na mke na hatimaye wapate vitoto. Sasa katika maongezi yao naomba kunukuu ili uweze kunielewa kile ambacho nataka nimaanishe. Moses aliomba kupeleka barua kwa wazazi wa Tina ili mambo yawe good. Sasa kukawa na kusuasua kwa jambo hilo la kupeleka barua kwa upande wa Moses, na muda huo Moses akili yake inamuwaza Lina. So mwitikio hafifu wa Moses kwa Lina juu ya yeye kuomba kupeleka barua na akawa yupo mgumu. So hicho kinaweza kuwa sababu za Tina kumkumbuka mpenzi wake mwingine ambaye ni Rashidi. Ndipo tunaona Tina amekuja kuomba samahani kwa Rashidi. Sasa itakuwaje kama Rashidi akaendelea kuwa na mahusiano na Lina na Tina akaja kufahamu kwa mara nyingine tena? Na ikumbukwe kuwa Tina alimpa onyo Rashidi kutokuwa na mahusiano na Lina. So kwenye next episode mambo ni mazito, patachimbika sana. Na kama sio hivyo basi sababu ya Tina kuweza kurudiana na Rashidi ni mapenzi ya dhati ambayo anayo. Nadhani hapo umenielewa vyema, and hiyo ni prediction review ya kwanza. And prediction review ya pili, Moses bana yeye anampenda sana Lina na tayari dalili zilianza kuonekana kutokea zamani kwamba moyo wake umeingiwa na makopakopa baada ya kumwona Lina punde alipokuja kumsalimia mama yake na kumfanyia surprise mpenzi wake Kelvin. Sasa kipindi anatoka mlangoni ndipo aligongana na nani? Na Moses. Then kukawa kuna contact eye pale, yani mawasiliano ya macho ambayo yalionyesha ishara ya kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kutokea baadaye. Na muda huo kumbuka, Lina amejawa na sintofahamu baada ya kumwona Rashidi yupo na mwanamke mwingine. So yawezekana mawazo ya Lina yakahamia kwa Moses na Rashidi akabaki na Tina. Ila kitendo cha Rashidi kuwa dependent, yani kuwa tegemezi kwa Tina, kinaweza kuwa chachu ya Rashidi kumtelekeza Tina kwa kigezo cha kutaka kutafuta maisha kwa sababu amekuwa tegemezi sana kwake, ila ikawa ni mbinu ya kuchepuka na Lina. Sio kama umenielewa hapo. Muda huo mama Lina huku mambo ni mazito, anaomba Moses ampatie mjukuu kwa tumbo, lakini Moses anaonekana hayupo tayari, akiwa na sababu kadhaa ikiwemo ya umri wa mchepuko wake aka Kibenteni upo kwenye uzee zone. Sasa anapoomba mtoto kwa Moses na umri umekwenda, Moses anasema hapana, huu ni muda wa kula maisha ili urudi kuwa binti. So ugomvi mzito unaweza kuja kuibuka kwenye next episode, maana Lina alishamjuza mama yake kuwa ametokea kumpenda Moses, na mama anasema hamkumbuki kijana huyo, ikiwa ni sababu ya kuificha aibu yake kwa sasa, kwa sababu anatoka na mtu, tuseme hivi, anatoka na kijana mdogo sana ambaye hata kumweka hadharani inakuwa ni aibu sana. Na kumbuka kwamba Moses ameanza kuvutiwa na Lina na Lina anamuwaza Moses. Vipi kama akikutana hakitaumana? Haya, prediction review yetu ya tatu, Mwafaka wa Lina na Kelvin ni kujuzana kuhusu Rashidi kumleta mpenzi wake humo ndani, na Kelvin alinoti kuona mbona kama Lina ana panic hivi. Sasa kabla sijasonga mbele nikwambie kitu cha msingi na cha kuzingatia. Kadri series inaposonga mbele, haya matukio ya Lina yanayompa maswala Kelvin ni majibu ya hoja kadhaa au ya baadhi ya matukio kadhaa ambayo tutakuja kuyaona hapo mbele. So naomba uyahifadhi akilini kwa sababu yatakuwa na msaada mkubwa hapo baadaye nitakapokuwa na kukumbusha kwenye baadhi ya vitu ambavyo nitakuwa navizungumza. Hivyo baada ya Kelvin kumjuza Rashidi juu ya mambo amini jambo hilo, lazima Rashidi atagundua kuwa Lina amepaniki kwa sababu ananipenda. Sasa sijui majibu ya Rashidi kwa Kelvin ni kuhama hapo nyumbani kwenda kwa Tina kuishi huko au vipi? Maana Moses naye pale kwa Tina ni kama kwake. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Siku Moja Kabla ya Ndoa Yangu series, ambapo ndani ya video hii utafahamishwa kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Na unachostahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa nikikumbusha kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi ya hapa. Maana kama we ni mgeni na Kibox Media, basi huwezi kupata uhondo zaidi ya kutega sikio na kunielewa nikonoe ubongo ipasavyo. After saying so, muda sio rafiki ya kumjali, sasa twende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Lina kimeumana kwenye korido na hisi alikuwa anakaribia kuzimia, ila furaha yangu kimemramba kisawasawa. Na kibaya zaidi sijapenda baada ya kumjuza Kelvin kuhusu Rashidi na mpenzi wake kuwepo humu ndani kwa gubu. In fact ni sahihi kwa kile ambacho Lina anakisema kuwa sio tabia nzuri, lakini tatizo ni jazba alionayo ya wivu mdundiko. Ngoja aje kupata gono mashallah plan, ndipo atajua. Then nimefurahishwa sana na kitendo cha Moses kumsodoa kibenteni wake kwa umri wake ambao umeenda, hapaswi kupata katoto, anatakiwa kulea mjukuu, halafu muda huo Mama Lina anakaza anataka tutoto. Da, I say, unaweza ukafurahi sana hapa. Finally, nijuze umejisikiaje baada ya Lina kumwona Rashidi akiwa na Tina live bila chenga kwenye korido, na kwa bahati mbaya Tina akamuonesha mahaba mazito Rashidi mbele ya Lina live bila chenga, amemkiss papo hapo na mengine mengi. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. If possible, unaweza ukaandika comment yako kwa lugha fasaha ya Kiingereza nami nitakujibu effectively. See you until the next time. Bye.